Mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene, karibu tena katika kipindi cha Money Talk, kupata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Katika siku ya leo nataka tukaangalie maeneo saba ya kujifanyia tathmini pindi mauzo katika biashara yako yanapokuwa chini. Ukijifanyia tathmini katika maeneo haya saba, basi una nafasi kubwa sana ya kuongeza mauzo. Tukianza neno la kwanza ni kwenye bidhaa au huduma unayoitoa. Hili ni eneo la kwanza ambalo unaweza kujifanyia tathmini ili uweze kuongeza mauzo. Sasa hapa unajifanyia tathmini kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Jambo la kwanza, je, unaweza kukuta uuzi kwa sababu bidhaa zako hazina warrant, hazina warrant na guarantee, kwamba unauza uza tu na ni bidhaa ambazo watu washapata nazo shida sana. Inaweza kuwa ni unauza simu, unaweza kuwa unauza memory cards, flash. Kwa ni vitu ambavyo watu wanahitaji sana kuhakikishiwa kwamba wakinunua bidhaa au huduma kutoka kwako hawapotezi fedha zao. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza kwenye swala zima la bidhaa. Lakini pia kuna swala zima la packaging, namna unavyofungasha bidhaa zako. Hapa tuko kwenye eneo la kwanza la kujifanyia tathmini ambapo tunasema ni bidhaa. Na kwenye bidhaa nimekwambia kwenye swala lazima la warrant na guarantee, na eneo la pili hapa hapa kwenye bidhaa tunazungumzia swala zima la namna unavyofungasha bidhaa yako. Lakini tatu hapa hapa tunazungumzia ujazo. Huenda ujazo wako sio mkubwa, ndio maana watu wanakukimbia, unashindwa kuuza zaidi. Una ujazo ulio chini ya viwango. Lakini pia tunazungumzia ubora wa bidhaa zako. Huenda bidhaa zako hazina ubora unaotakiwa. Lakini pia muhimu hapa katika bidhaa pia, je, watu wana uhitaji na hiyo bidhaa huduma unayotoa? Huenda hauuzi au unashindwa kupata wateja wengi kwa sababu unawapa watu bidhaa ambao hawahitaji. Unawapa watu bidhaa ambao uhitaji wao ni mdogo, au labda ni kwa sababu sio kitu muhimu sana kwenye maisha yao, labda ni kwa sababu watoaji wako wengi sana wa hiyo bidhaa au huduma. Kwa hiyo eneo la kwanza la kujifanyia tathmini au kitu cha kwanza la kujifanyia tathmini kama mfanyabiashara mauzo yanapokuwa chini ni bidhaa yenyewe. Angalia haya maeneo niliyokuambia. Eneo la pili la kujifanyia tathmini mauzo yanapokuwa chini kwa mfanyabiashara ili uongeze mauzo ni swala zima la eneo ambako biashara yako ipo. Sasa eneo kwenye mitandao ya kijamii inaweza kuwa ni Facebook, Instagram, YouTube. Kuna bidhaa ambazo zinafanya kazi vizuri sana Instagram kuliko Facebook. Kuna bidhaa ambazo zinafanya kazi vizuri YouTube, hazitaki Facebook na Instagram bado pengine. Kwa kwenye eneo kwenye mitandao ya kijamii hivyo. Lakini kwenye eneo kwa maana ya eneo hili halisi la maeneo yetu haya, labda maeneo yote uliopo, unahitaji kujifanyia tathmini juu ya mambo yafuatayo. Kwanza, je, eneo lako linafikika kwa urahisi? Unaweza kushangaa hauuzi bidhaa zako, bidhaa zako ni nzuri, bei yako iko poa, haina shida, lakini unashindwa kuuza zaidi kwa sababu eneo lako halifikiki kirahisi. Eneo lako mtu akitaka kufika kwenye eneo lako anapanda gari, anashuka, anapanda bodaboda, anashuka, kuna milima na mabonde, yani iko uchochoroni sana, halifikiki kwa urahisi, halielezeki kwa urahisi. Kwa hilo ni kwanza. Lakini pia jiulize, hilo eneo ambalo upo, ambapo biashara yako ipo, washindani wako wangapi? Unaweza kukuta upo katika eneo ambalo washindani wako wengi na wana fedha nyingi kuliko wewe, wanawekeza kwenye matangazo, wana wateja wao wengi. Kwa unaweza kukuta eneo ndio changamoto. Kwenye eneo kwenye changamoto inaweza kuwa eneo lako halifikiki vizuri, inaweza kuwa eneo lako halina wateja wako wanahitaji wakija wapaki magari yao, lakini wao hawana sehemu ya kupaki, eneo lako liko uchochoroni na vitu kama hivyo hapo. Haya, eneo la tatu la kujifanyia tathmini baada ya eneo ambalo biashara yako ipo ni swala zima la bei. Na hapa kwenye bei tunaangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, je, bei yako ni sahihi, inaendana na thamani ya bidhaa au huduma unayotoa? Usije ukawa umeweka bei kubwa kuliko thamani ya huduma au bidhaa unayotoa. Na kwenye inawezekana kweli bidhaa yako ikawa na thamani, lakini watu wanaamini na wana mtazamo huo kwamba bidhaa au huduma yako ina thamani hiyo. Kwa hiyo tunapojitangaza tujitangaze katika namna ambayo tuwaaminishe wateja kwamba bei yako na thamani ni kubwa kuliko bei, kwa sababu ili wateja wanunue, wanataka wakinunua waone wamekuonea kwa bei yako, yani wapate kitu ambacho kina thamani ya juu kuliko bei uliyoiweka. So jiulize, bei yako ina thamani sawa na thamani ya bidhaa au huduma yako, na thamani inatakiwa iwe juu kuliko bei uliyoiweka. Lakini kitu cha pili cha kujiuliza hapo unapojifanyia tathmini ya bei ni kwamba je, watu wana uwezo wa kulipia? Purchasing power ya watu, wateja wako ikoje katika swala zima la hiyo bidhaa unayoiuza, huduma unayoitoa? Jiulize, watu wana uwezo wa kulipia bei hii? Kama hawana uwezo wa kulipia bei hii, maana yake labda uhame eneo au ushushe bei. Nje na hapo hautauza. Kwa ukiona hauuzi, jiulize, je, labda bei ndio changamoto. Lakini pia kwenye bei jiulize, bei yako inafanana na washindani wako? Kwa sababu kuna aina ya bidhaa ili uuze ni lazima bei yako iwe chini na ya washindani wako au ziwe zinafanana. Ukiuza tu bei yako ikiwa tu juu ya washindani wako, utashindwa kuuza zaidi. Kwa hiyo eneo la tatu la kujifanyia tathmini ili uweze kuongeza mauzo, mauzo yanapokuwa chini, eneo la tatu la kujifanyia tathmini ni swala zima la bei. Lazima upange bei nzuri, bei itakayovutia wateja na sio kufukuza. Eneo la nne la kujifanyia tathmini, eneo kubwa sana hili, naweza kusema ndio linaloongoza, ni wewe mwenyewe sasa unayeuza. Wewe mwenyewe unayeuza lazima ujifanyie tathmini. Na hapa kwa wewe unayeuza, jifanyie tathmini kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Je, swali la kwanza, Nina ujuzi unaotakiwa katika swala zima la mauzo? Sales skills ninazo? Communication skills ninazo? Na ujuzi wa kuwasiliana? Nina ujuzi wa kutengeneza mtandao wa watu sahihi? Kwa hiyo eneo la kwanza kwenye kujifanyia tathmini wewe mwenyewe ni ujuzi. Kitu cha pili cha kujifanyia tathmini wewe mwenyewe, je, tabia zangu ni rafiki kwa wateja? Je, tabia zangu sio chanzo cha mimi kunipotezea wateja? Kuna watu wana tabia za hasira, kuna watu wana tabia za wamepoteza wateja wengi kwa sababu ya tabia za uzinzi. Kuna watu wana tabia, yani kuna tabia nyingi ambazo zinaweza kawa zinakufukuzia wateja kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna watu wana tabia za uchafu. Kwa hiyo hapo kwenye kujifanyia tathmini wewe mwenyewe jiulize, tabia zangu sio kwamba ndo kikwazo. Unaweza kukuta bei yako haina shida, bidhaa zako zina ubora, eneo lako ni safi, lakini una tabia fulani ambayo inafukuza wateja. Lakini kwenye kujifanyia tathmini wewe mwenyewe pia jiulize, una mtandao wa watu sahihi? Kwa hiyo eneo la nne la kujifanyia tathmini mauzo yanapokuwa chini ni swala zima la kujifanyia tathmini wewe mwenyewe. Angalia kama una ujuzi wa kutosha, chunguza mtandao wako kama ni mtandao wa maana na wa nguvu, lakini pia jiulize tabia zako sio kikwazo cha mafanikio au kwa kuvutia wateja wengi zaidi. Eneo la tano la kujifanyia tathmini mauzo yanapokuwa chini ni swala zima la matangazo, promotion. Unaweza kukuta hauuzi kwa sababu haujitangazi, watu hawajui bidhaa yako kama ipo. Unaweza kukuta bei yako iko vizuri, unatoa bidhaa ambayo ina ubora wa hali ya juu, ujazo unaotakiwa, eneo lako ni zuri, lakini unashindwa kujitangaza. Ndio maana tunasema ni muhimu sana kutenga kila sehemu ya mapato yako unayoyapata kwa wiki au kwa mwezi katika kujitangaza bila kujali watu wanakujua kwa kiasi gani. Ndio maana tunasema hivi, jifunze kutoka kwenye makampuni makubwa ya vinywaji baridi, yanajitangaza kila siku, yanatumia watu maarufu mashuhuri. Sio kwamba watu hawajui, hakuna ambaye hajui makampuni ya vinywaji haya makubwa au makampuni ya mitandao ya simu. Kila mtu anayajua, lakini unaendelea kujitangaza kila siku ili uendelee kubaki vichwani mwa watu. Kwa hiyo kwenye swala zima la matangazo ni eneo la tano ambalo unahitaji kufanyia tathmini kama mauzo yanapokuwa chini ili uweze kuongeza mauzo. Unaweza kukuta hili eneo haushughuliki nalo vizuri, ndio maana mauzo yako yako chini. Na hapa kwenye promotion tunazungumzia hakikisha uwe na mitandao ya kijamii, hakikisha umewafuata wateja wako kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kama nilivyoongea hapo katika siku za nyuma kwamba tafiti zinaonyesha za TCRA kwamba kuna Watanzania zaidi ya milioni 20 wanatumia internet na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lazima uwafuate wateja wako kule waliko ili uweze kuuza zaidi. Kwa hiyo hakikisha una mitandao ya kijamii, hakikisha una website ya bidhaa au huduma yako, na muhimu zaidi pia hakikisha una budget kwa ajili ya matangazo ya bidhaa au huduma yako, lakini pia hakikisha una posters, flyers, business card kwa ajili ya huduma au bidhaa yako. Itakufanya kuonekana profession zaidi na mwisho wa siku utauza zaidi. Eneo la sita la kujifanyia tathmini ili uongeze mauzo. Eneo la sita la kujifanyia tathmini mauzo yanapokuwa chini ni mchakato wa upatikanaji wa huduma au bidhaa yako na usambazaji. Kuna watu ambao wanashindwa kuuza zaidi kwa sababu mchakato wa mtu kupata bidhaa au huduma yake unamgharimu fedha nyingi zaidi kuliko bei ya bidhaa. Unakuta mtu anataka kununua let's say ni TV kwenye duka. TV inauzwa 150,000, lakini mpaka aje aipate hiyo TV yenyewe ishamgharimu tena laki. Kwa hiyo unakuta gharama inakuwa kubwa. Yaani mchakato, tunapozungumzia mchakato, jifanyie tathmini katika mchakato. Unaweza kukuta watu wanatumia muda mwingi sana kupata bidhaa yako au huduma yako. Ndio pale ambapo unaenda kwenye benki fulani unakuta unakaa foleni masaa zaidi ya 6. Yaani unakuta yani siku ukitaka kwenda benki au hospitali fulani unakuta ni siku nzima hiyo inaharibika. Kwa katika mchakato wa kupata bidhaa yako watu hawataki kupoteza muda, watu hawataki kutumia tena gharama za ziada nyingi katika kupata huduma au bidhaa yako. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuweza kujielewa kama mfanyabiashara na kujifanyia tathmini. Lakini pia katika mchakato lazima uhakikishe una mchakato, una feedback mechanism. Yaani mchakato ambao utawaruhusu watu kukupa mrejesho katika matumizi ya bidhaa au huduma yako. Yaani watu wakishatumia bidhaa yako, wakishapata huduma yako, lazima una mfumo ambao unakupa mrejesho juu ya wameridhikaje, bidhaa yako imewasaidiaje, na je, wamefurahishwa na bidhaa yako, ili mwisho wa siku uweze kuuza zaidi, kwa sababu usipowasikiliza wateja wako juu ya malalamiko watakukimbia, wataenda kwa watu wengine. Kwa hiyo hili ni eneo la sita la kujifanyia tathmini mauzo yanapokuwa chini. Jifanyie tathmini katika mchakato mzima na mfumo mzima wa upatikanaji wa bidhaa zako na mfumo wa kupata feedback. Haya, tukija katika eneo la saba na la mwisho la kujifanyia tathmini mauzo yako yanapokuwa chini ili uweze kuongeza mauzo, ni swala kwenye eneo zima la wateja. Lazima ujiulize maswali yafuatayo kuhusu wateja. Jiulize, wateja wako wanapenda nini? Huenda unashindwa kuuza zaidi kwa sababu hauwafanyii wateja wako wanachokipenda, hauepuki wateja wako wanachokichukia. Huenda wateja wako wanakukimbia kwa sababu ya uchafu ulionao. Kwa hiyo jifanyie tathmini kwenye eneo hili la wateja. Jua wanachokipenda uwafanyie, epuka na kile wanachokichukia. Hii itakusaidia zaidi kuweza kuuza. Lakini swala zima la kujifanyia tathmini kwa wateja tunazungumzia sio swala zima la kuwajua wanapopatikana, wanaishi wapi, wanapatikana wapi, ili hata ikiwezekana siku zingine unawapelekea bidhaa au huduma yako. Lakini pia tunapozungumzia kuwajua wateja wako tunazungumzia ujue uwezo wao wa kununua, purchasing power yao ikoje.
Uwezo wao kununua ukoje? Unaweza kuta umeweka bei ya juu, uwezo wao kununua ni mdogo. Kwa wajue ndani nje wateja wako ili uweze kuuza zaidi. Nje na hapo utafanikiwa katika mauzo. Na lazima ujue wateja wanachokuja kununua kwako ni nini. Inawezekana ndio unauza chakula lakini wao wananunua usafi kutoka kwako. Kwa siku utakapoacha usafi, hata kama bei itakupungua, hawatanunua kutoka kwako. Inawezekana wateja wanachokifuata kutoka kwako ni ile bei ndogo ya bidhaa zako. Kwa siku utakapopandisha bei, wataacha kununua kwako, hata kama utakuwa msafi, hata kama ujazo utaongezeka. Yawezekana wateja wanachokifuata kwenye mgahawa wako ni ule uzuri wa chakula, hata kama unawapa kidogo au sio shida. Kwa lazima uwajue wateja wako wanataka nini na wanapenda nini, na ujue sehemu kubwa wateja wako wanavutiwa na nini, na uwape kile wanachokitaka. Tunasema communicate kutokana na lugha yao. Ongea kwa lugha yao, usiassume wateja na wateja wafanani, wateja wana mahitaji tofauti. Jitahidi kuwajua wateja wako ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa kuwauzia. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, unaweza kunifuatia zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Ukihitaji ushauri wowote kuhusu fedha, biashara, ujasiriamali na uwekezaji kwa ujumla, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 0744 12 66 40.